Mimi naona bora niende mjini tu kwa kaka Ruda. Nahisi huko ndo kutakuwa sehemu sahihi ya mimi kutafuta maisha.
Ni kweli mwanangu, umepata wazo zuri sana uliloamua. Ila sasa mwanangu, nakusihi, kule mjini magari mengi, eh? Uangalie jinsi ya kuvuka barabara, usije mwanangu ukagongwa, eh? Na kile unachofuata kule kwa kaka yako ndio hicho hicho, usifuate mambo mengine, usije ukawa kibaka. Ukiwa kibaka mwanangu, huwa watakuua. Sheria za mjini.
Ni kweli kaka. Pale unapoenda mjini, usitusahau sisi huku wa kijijini. Kumbuka sisi tunakutegemea kaka yangu.
Usijali dadangu. Kwani nyie ndio nguvu ya kunifanya mimi niende mjini kutafuta maisha. Nyie ndio kama jicho langu. Nyie ndio kila kitu kwangu. Bila nyie mimi nisingeweza kutoka hapa kijijini kwenda mjini. Na imani naenda kuwatafutia nyie. Niamini mama yangu.
Kweli mwanangu, unaweza kuamini, lakini kama anavyozungumza dada yako, usitusahau na sisi, maana sisi tunakutegemea wewe hapa nyumbani.
Siwezi kukusahau. Siwezi kumsahau dada na mama yangu. Najua jinsi gani ulivyopata tabu kunilea. Leo hii nije kukusaliti ni jambo baya sana.
Kumbe unakumbuka mwanangu.
Kweli mimi nimechoka kifupi yani.
Kwa hiyo mwanangu, tutafanyaje eh? Na hapa ndio tulipozaliwa eh?
Sawa mama. Mimi bwana kuna jambo limenileta hapa.
Jambo gani tena hilo mwanangu?
Jambo hili bwana mama linaniumiza sana kichwa, lakini ni jambo la msingi pia kwangu na kwako. Mimi nimetoka kuzungumza na Malebo muda sio mrefu.
Malebo rafiki yako
Ndiyo.
mmezungumza nini?
Mama, Kulingana na maisha hapa kijijini, sisi tumeona bora tuende mjini kutafuta kazi.
We Chuku mwanangu, uende mjini? Yaani umeshafikia hatua hiyo kweli?
Mama, sasa unafikiria hapa kijijini na kiangazi hiki tutafanya kazi gani?
Hivi ndugu yangu, mjini wewe unakusikia tu mjini mjini mjini. Hivi wewe maisha kama haya kwenda kutoka hapa kwenda mjini kukaa huko, unajua maisha yalivyokuwa magumu, na isitoshe mji kama mji. Wewe unataka kwenda mjini ndugu yangu, kuna nani wa kwenda kumfikia kule?
Mama, Malebo kashamaliza kila kitu. Ana mtoto mjomba wake anakaa kule mjini. Kwa hiyo kasema tutakapotoka hapa tukienda huko tutafikia kwake na hata kazi pia tutapata. Kweli mama.
Lakini ukiangalia kwa kweli na haya maisha tunaoishi hapa, yani hata nikiangalia mimi mwenyewe maisha tuliokuwa naye magumu, yani ni taabu, ni taabu. Naona ni bora tu mwanangu nikuruhusu.
Kweli mama.
Unachekelea.
Kwani wewe upende kuvaa madera mazuri mazuri?
Oh. We, madera tena vijola hivyo. Haya, mimi nikuruhusu mwanangu kwa sababu
Basi sawa mama. Acha mimi niwahi kwanza kwenda nyumbani. Kwa sababu nasubiria mpaka jua litakapopoa nirudi tena nikaendelee na kazi.
Basi naomba tu mwage mwenzio akulizi vizuri, unajua nyumba, ndani ya nyumba mtu na mke wake. Na yule na akilizi na mimi nikilizi, basi ka roho kwatu.
Basi sawa mama. Basi acha nikuache mama.
Haya mwanangu, kama hivyo nilivyokuambia, usisahau kumwaga na mama na.
Haya. Eh. Haya haya, maana hata ugali wenyewe hujapika bwana.
Haya. Si unajua tena mahindi ndio haya hapa, nataka niende nikasage mwanangu.
Eh. Haya.
Dada usijali. Tusicheze kama wa zamani zamani. Sio nini? Si unajua tena. Na hivi bwana bwana vyako vya hapa kijijini viambie.
Sasa mimi na mwanaume hapa kijijini.
Wewe una. Wadanganya.
Sasa mimi ndio bado mdogo kabisa mimi.
Basi atakuuliza unakoenda wewe. Maana unavyozoeana hivyo na dadako.
Ndio hivyo mimi naenda mjini dadangu.
Na dadako unavyompenda hivyo.
Sasa nisipompenda dadangu nitampenda nani?
Watu wenyewe wawili tu.
Ndiyo, lakini usipitize sana. Utaacha kufanya kazi unafikiria dadako.
Haya mama, mimi naomba nipe baraka kwa mimi niweze kwenda.
Haya mwanangu, kama nilivyokuambia, usisahau maneno niliyokuambia, sawa? Sawa.
Sawa mamangu.
Haya bwana, sio unafika mjini huko unaita wanawake wabaya kama wataka kijana afadhali.
Nitaita mwanamke mzuri kama wewe dadangu. Haya mama, naenda.
Haya mwanangu, nakuambia dua njema eh?
Haya.
Haya. Usisahau mkate.
Haya mama, sija.
Wewe naye unapenda mkate ya kibogoyo. Ah.
Kama nilivyokuambia mke wangu, kuwa mimi leo ndio kikubwa tunakuomba ushinde moyo wako utaishi.
Unajua mume wangu, nitajisikia vibaya sana kukaa peke yangu. Kwa kuwa nimekuzoea.
Jitahidi sana kushinda moyo wako ili uweze kuishi, kwa sababu mimi nakwenda kutafuta tu maisha.
Sawa. Yaani mume wangu nitakumisi.
Hata mimi nitakumisi sana.
Maana nimezoea vile vituko vyako. Nitapenda.
Kweli nakupenda sana mke wangu, tena sana.
Mimi mwenyewe nakupenda sana.
Hodi.